West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, na siku nyingine ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 2024, nakukaribisha katika kujuzana na kudodosa yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari kubwa za michezo kitaifa na kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuiangalia na kuiangaza siku hii ya leo. Kutoka ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, anawaandalia surprise Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, huku kikosi cha Simba kikiwa tayari kule nchini Libya kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly Tripoli siku ya Jumamosi ya tarehe 15 ya mwezi huu. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti. Unafikiri kikosi cha Simba huko nchini Libya kipi ambacho wanakwenda kukivuna kutokana na namna ambavyo umeiona Simba ikicheza michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile michezo ya kirafiki? Lakini pia ndani ya kikosi cha Simba tutaangalia sakata la Lameck Lawi na Simba Sports Club, bila kusahau sakata la Yusufu Kagoma na Simba Sports Club ambao ni wachezaji waliosajiliwa na klabu ya Simba, huku Yusufu Kagoma akiendelea kuitumikia klabu ya Simba, Lameck Lawi akiwa ndani ya kikosi cha Coastal Union. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo na mambo yanavyokwenda, lakini pia tutakwenda kuangalia ndani ya kikosi cha Yanga namna ambavyo kikosi cha Yanga kimejiandaa kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kufuzu hatua ya makundi dhidi ya CBE ya pale nchini Ethiopia. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Miguel Gamondi anaendelea kukisuka kikosi hicho ili kuhakikisha inapeperusha vyema, inapeperusha bendera ya klabu ya Yanga vyema huko nchini Ethiopia na kikosi cha CBE. Lakini ishu ya Mbwana Ally Samatta kuomba kustaafu timu ya taifa ya Tanzania, unaambiwa viongozi wameingilia kati. Waziri mwenye dhamana ya michezo Ndumbaro unaambiwa ameingilia kati sakata hilo la Mbwana Samatta kutoka kujiudhuru, kutoka kustaafu kucheza na kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, huku kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kikipata ushindi ugenini wa goli 2-1 dhidi ya Guinea. Kwa sasa ipo nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiongozwa na Kongo katika kundi H kufuzu michuano ya AFCON 2025 ambayo itachezwa mwakani kule nchini Morocco. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo katika gazeti la Uelekeo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwana Sport na gazeti la Mwana Sport la siku ya jana. Habari kubwa ilikuwa ni Kagoma, Simba Lawi, Coastal Union. Yanga sasa, Yanga Sports Club sasa ya komaa, TFF yatoa saa 48. Bana, sakata la Yusufu Kagoma na Simba Sports Club, wengi pamoja na msemaji wa Simba Ahmed Ally anakwambia ni mchezaji halali wa Simba Sports Club, huku kikosi cha Yanga nao wakikomaa kwamba walimalizana na Yusufu Kagoma, lakini uongozi wa Simba Ahmed Ally pamoja na viongozi wengine wanakwambia Yusufu Kagoma ni mchezaji halali wa kikosi cha Simba na alishasajiliwa katika mfumo wa TFF ambao ni mfumo wa kuwasajili wachezaji kwa ajili ya kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Kwa hiyo sakata hilo naambiwa Yanga kuna kitu ambacho wamekitegea ili kuwapa uhalali juu ya Yusufu Kagoma, lakini ukweli ni kwamba Yusufu Kagoma hapo awali alisaini mkataba wa awali na Young African, lakini baadaye Simba walipoleta ofa nono, Yusufu Kagoma akaipiga chini ofa ya kikosi cha Yanga na kupokea ofa hiyo ya Simba Sports Club. Huku ishu ya Lameck Lawi alisajiliwa mapema sana na Simba Sports, lakini baadaye KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji wakamhitaji, Coastal Union wakampeleka huko kwa ajili ya majaribio, wakishindwa kuwapa taarifa, wakishindwa kukubaliana na Simba Sports Club. Huku Simba Sports wao unaambiwa kuna vitu walivichelewesha hasa katika issue ya signing fee kuwapa Coastal Union, na ndio maana Coastal Union wakawa na confidence ya kumruhusu kijana huyu aondoke. Lakini Simba kwa busara zao naambiwa wamemwacha Lameck Lawi aendelee na maisha yake huko huko, hawajataka sakata hilo kwenda mbali, kwenda viral sana. Kwa hiyo issue iliyobaki hapa ni issue ya Yusufu Kagoma na ya kikosi cha Yanga, lakini kubwa zaidi ndani ya kikosi Simba wanajua na wanaamini kwamba Yusufu Kagoma ni mchezaji halali wa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini gazeti Mwanaspoti la siku hii ya leo, habari kubwa anakuambia Yanga yasuka kikosi kazi yarejesha mbaya wa Simba. Bana, unaambiwa kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua, kinaendelea kujinoa kuelekea mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika kufuzu hatua ya makundi dhidi ya CBE ya pale nchini Ethiopia. Na ishu kubwa ni Miguel Gamondi anakuambia rhythm ya ushindi imeshapatikana ndani ya kikosi cha Yanga, na sasa kilichobaki ni kuiendeleza tu rhythm hiyo ya ushindi ndani ya kikosi hicho na kufikia malengo ambayo wamejiwekea msimu huu wa 24-25. Lakini ligi kuu siku hii ya leo itaendelea kwa mchezo mmoja ambapo Dodoma Jiji atakuwa katika uwanja wa Tanzanite pale Shinyanga akimenyana dhidi ya Namungo kutoka Lindi huko majira saa 1 kamili usiku. Mchezo huo ndipo utakapochezwa. Lakini pia unaambiwa Fadlu Davids our surprise Al Ahly Tripoli ya pale nchini Libya. Bwana, unaambiwa surprise kubwa ya Fadlu Davids ni namna ambavyo wamewasili huko Libya kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly Tripoli siku ya tarehe 15 pale katika jiji la Tripoli Libya, katika mchezo wa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha Simba unaambiwa kiko full, kiko kamili kuelekea mchezo huo. Huku kocha akiwa ahidi wapenzi na mashabiki wa Simba watulie, wanahitaji kwenda kupambana huko nchini Libya katika jiji la Tripoli ili kupata ushindi angalau draw ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi. Lakini habari nyingine anakuambia Mdamu aanza maisha mapya. Huyu ni aliyekuwa mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye alipata ajali na kikosi miaka kadhaa iliyopita na mguu wake wanaambiwa bado unamsumbua mpaka leo, lakini wadau pamoja na mashirika mbalimbali wanaambiwa yamejitokeza kumsaidia na sasa ameanza maisha mapya. Na gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anakwambia Tabora United Fountain Gate zang'ara ligi kuu, huku Tabora wao wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, lakini Fountain Gate wao wakipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ken Gold ya kutoka kule jijini Mbeya, maeneo ya Chunya. Ligi kuu inaendelea na hayo ndiyo matokeo ya michezo ya jana, huku leo kutakuwa kuna mchezo mmoja dhidi ya kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Namungo Football Club. Lakini habari nyingine nakwambia Mgunda nguvu zote sasa kwa DRC Congo. Huyo ni kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye yupo katika benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania. Anakwambia nguvu za timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa ni kuelekea mchezo dhidi ya DRC Congo. Lakini London Derby kuvunja rekodi ya miaka 38. Pochettino Spurs utaji Pochettino Stars ulaji apata ulaji Marekani. Huyu aliyekuwa kocha zamani wa Chelsea, Tottenham Hotspur na PSG wanaambiwa amepata ulaji katika timu ya taifa ya Marekani. Lakini Serengeti Girls Simba Queen kuogelea mamilioni ya Samia. Lakini Simba Yanga furu mzuka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia Mudathir Yahya Abbas atoa ya moyoni wanaoibeza timu ya taifa ya Tanzania. Bana, watu na Watanzania wengi wamekuwa wakiibeza timu ya taifa ya Tanzania, lakini Mudathir ametoa ya moyoni na kuwaomba na kuwataka Watanzania waachane na hizo habari. Timu ya taifa inaendelea kuimarika kila siku na wapo tayari kwa ajili ya kuipambania taifa. Lakini Ahmed Ally anakuambia tumejipanga vyema kupata ushindi ugenini dhidi ya Al Ahly Tripoli katika mchezo wa mkondo wa kwanza kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti Mwanahabari habari kubwa anakuambia Rais aizawadia Serengeti Girls mamilioni. Hiyo ni baada ya kupata ushindi na kombe katika michuano ya vijana chini ya miaka 17 ambapo walifunga Egypt kwa goli 5-3 katika mchezo wa fainali. Lakini Fadlu tunakwenda Libya kupambana. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa kikosi cha Simba, anakuambia wanakwenda Libya kupambana ili kuhakikisha wanapata ushindi. Lakini Fountain Gate yaitungua Ken Gold goli 2-1 ligi kuu, huku Tabora United yaipiga Kagera Sukari goli 1-0 katika uwanja wao wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Lakini gazeti Uelekeo habari kubwa anakuambia Kagoma ni mchezaji halali wa mnyama Simba. Bana, mambo yamekuwa mengi sana kuhusu sakata la Yusufu Kagoma, lakini hapa wanatuthibitishia kwamba Yusufu Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Lakini Samatta aomba kustafu Stars, Ndumbaro ataka aombwe abaki Stars kurejea leo na shangwe tele baada ya kutoka kule nchini Ivory Coast ambako walikuwa na mchezo dhidi ya Guinea na kupata ushindi wa goli 2-1. Yanga kukutana Ethiopia na nyota wao. Lakini Dr. Mwigulu ampeleka Faisal Simba Sports Club. Bana, hayo ndiyo magazeti na hizo ndizo habari zote kubwa zilizoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Asante na nikutakie siku njema.